Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwanahabari Digital, na leo nimekuletea kitu amazing sana. Gari hii ambayo inatumika katika utalii, na uzuri wa gari hii watu wanaweza wakaenda kuitumia katika sehemu mbalimbali, kuzunguka maeneo mbalimbali bila kuwepo na dereva. Yaani wakawa wanajifanyia wenyewe uzungukaji lakini bila kutumia dereva, wakawa wanaitumia wenyewe wao kwa wao. Na haya yote ni matokeo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan alipofanya uzinduzi rasmi wa Royal Tour, na pia watu wamefungua milango zaidi ya kuendelea kukuza zaidi utalii ili wageni wazidi kutembelea zaidi katika nchi yetu na kujionea vivutio mbalimbali.
Kwa majina naitwa Valerian Mawenya, nafanya kazi kampuni ya Safari Masters. Kampuni ya Safari Masters inaegemea sana kwenye utalii wa self driving. Namaanisha ni utalii wa tofauti kidogo kwamba tunakodisha gari kwa mgeni ambaye anaendesha mwenyewe kufanya safari zake. Baada ya hapo anarudisha gari baada ya kumaliza safari zake. Po Arusha, na pia nitaenda kuelezea namna hii gari ilivyo designiwa maalum kwa ajili ya utalii wa namna hiyo hapo. Kwa Tanzania ni utalii wa tofauti kidogo, watu wengi hawajauzoea. Tumezoea nchi kama South Africa, Botswana ndo wanafanya hii. Kwa hiyo kwa sisi tumekuwa kama waanzilishi kwa hapa Tanzania. Baadhi ya maeneo ya hii gari ambayo ni special sana. Kwa nyuma hapa huwa tuna kabati hizi kwa ajili ya kuweka hivi vyombo. Kama unavyoona gari inakuja na vyombo vyote vinavyotumika katika kupikia. Pia tuna tools hizi hapa kwa ajili ya emergency kama umepata breakdown ndogo ndogo. Tuna shoka, panga na hizi tools za kufungulia, spanners. Na hii hapa ni compressor ndogo kwa ajili ya kuongeza upepo kwenye matairi kama tairi yako imepungua upepo kidogo. Pia tuna fire extinguisher, maana pia tuna gesi hapa. Gesi unaichomoa unapikia, kwa hiyo tumeweka fire extinguisher karibu, endapo moto utatokea unaweza ukazima kwa mapema. Pia ile eneo pia unaweza wageni wanatumia kuwekea mabegi yao. Na tuna beleshi kwa sababu porini unaweza ukakwama. Kuna spare tires upande huu na upande mwingine. Pia tuna bomba la maji. Hili ni special kabisa kwa sababu unaweza ukaenda porini wakati mwingine ikawa hamna maji. Kwa hiyo tumedesign, tumeweka bomba la maji. Hapa tunasema ni kama store ndogo kwa ajili ya kuweka vyakula vikavu vile ambavyo havihitaji kuweka kwenye friji, mikate, viazi, labda mchele, unga. Kwa hiyo hapa ndo tunapoviweka hapa. Pia tunaita hapa kwa ajili ya camping, maana hili ndo eneo letu la kukaa. Ukiwa umesha kempu tayari, ili ndio eneo letu la kukaa, ni kama sehemu ya kupikia na kulia. Kwa tunaita hapa ambayo ni maalum kwa ajili ya camping. Tunaita camping light. Naweza kaiwasha. Ya. Unaweza kuona imewaka. Kwa hiyo kama kuna giza inamulika eneo lote hili hapa. Hii gari ni maalum kwa ajili ya abiria watano. Siti za nyuma ni kwa ajili ya abiria watatu na mbele kuna dereva na abiria wa kushoto. Pia ndani ya gari hapa tuna GPS. Hii ni kwa ajili ya kuonesha barabara. Tumeiseti barabara zote za Afrika zipo kwenye hii GPS. Pia tuna binocular kwa ajili ya kuangalia wanyama kwa ukaribu walioko mbali. Pia tuna first aid kit kwa ajili ya chochote kitakachoweza kutokea. Kwenye hii gari pia tumefanya setup za tofauti kidogo. Kwa kawaida hii gari inatumia betri moja, lakini kulingana na matumizi yake ni makubwa, inahitaji umeme sana. Tumefanya design ya kuweka batri mbili. Hizi batri zinasaidia kwa sababu gari inatumia friji, ina hizo GPS, ina hizo camping lights. Kwa hizi inasaidia hizi batri gari isishindwe kuwaka kwa sababu betri imekuwa drain off. Pia kwa upande huu hii gari tumefanya design ya charging system. Tumefanya setup kwamba unaweza ukachaji vifaa vyote, kamera, simu. Kwa hiyo mgeni anapokuwa na hii gari hamna haja ya kwenda kutafuta sehemu ya kuchajia vifaa vyake. Pia ni kitu special kwa hii gari zaidi. Tuna friji.
Hii friji ya gari ni maalum, imedesigniwa, ina uwezo wa kuingia ndani. Inakuwa kwa hapa unakuwa umefunga wakati wa gari inapotaka kuondoka. Ukitaka kutumia hii friji unafungua mlango kwanza, then unaivuta nje. Na unavoivuta nje inakuwa bado iko connected kwenye umeme na inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuweka kitu chako kilichoko ndani, ukatoa kitu then ukafunga. Hii gari pia tumeidesign na tenki mbili za mafuta. Kuna tenki ya kwanza na kuna tenki ya pili. Kwa kawaida gari nyingi zinakuwa na tenki mbili, lakini zinachukua mafuta lita 160 peke yake. Hii tumedesign kidogo, tumeweka inachukua mafuta kwa jumla lita 220. Tenki ya kwanza ina lita 60 na tenki ya pili ina lita 160. Kwa hiyo gari pia ina jack. Hii ni lifting jack, high jack kabisa. Ni kubwa ambayo sehemu yote unaweza kukwama kubadilisha tairi, unaweza kuitumia kwa ajili ya hii gari. Okay. Kitu kingine ambacho ni special sana kwa hii gari na ni mteja wetu hana haja ya kwenda hotelini. Tumefanya setup ya hii tenti tunaita rooftop tent. Hii rooftop tent ni maalum kwa ajili ya wageni wawili, ambayo ndani kuna godoro, kuna mito na pia kuna sleeping bags. Ni comfortable na ni kubwa sana, unaweza ukalala ukapanda free. Ni maalum kwa watu wawili. Kwa hiyo kama mteja wetu ni zaidi ya mmoja, huwa tunaunganisha hizi hema, tunaweza kufanya setup tukafunga hema mbili. Lakini mara nyingi wageni wetu wanakuwa ni wawili, ndio maana tumefunga moja, na pia tuna hii hapa open roof. Wakati mmoja anaendesha, mwingine anaweza kusimama juu kwa ajili ya kupiga picha. Kwa hiyo gari unavyoiona ni maalum sana kwa aina hii ya utalii ambao kwa Tanzania ni mpya sana. Na hizi gari pia tunazidesign wenyewe. Hii ni kwa sababu tunaangalia mahitaji ya wateja wetu na tuna design kwa jinsi wanavyotaka. Gari hii kwa sasa tunaikodisha dola 205 kwa siku. Hii inakuwa ni gari pamoja na vifaa vyote nilivyovionyesha ikiwemo meza, vifaa vya kupikia, gesi pamoja na comprehensive insurance iko included hapo. GPS binocular inakuwa vyote. Lakini hapo mteja atahitaji kujiwekea mafuta peke yake, na pia kule anapoenda hata kama ni kwenye national park atailipia gari viingilio, park fees ya gari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.